Baada ya kumaliza mzunguko, wiki nzima huwa inafuatia kukagua miradi ya maendeleo iliyofanywa katika mzunguko wa awamu iliyopita. Sasa kabla ya kukutana siku ya Jumapili kwa lengo na madhumuni ya kuja kufanya tathmini ya kazi tuliyoifanya takriban miezi miwili mfululizo kwa kila Jumapili, wiki hii katikati humu kutakuwa kuna mambo ya kwenda kufuatilia harakati za miradi kwa mujibu wa mzunguko ulivyoanza. Kwa hiyo ile misikiti iliyoanza kiratiba ianze kujiandaa na taarifa ya kazi walizofanya katika awamu hii ya tatu, na Jumapili ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane tena hapa kwa lengo na madhumuni ya kufanya tathmini, lakini pia tathmini hiyo tuifanye tathmini ya kina. Tathmini ya kina kwa maana ya kuangalia uhalisia wa namna tulivyoanza mpaka hapa tulipofika. Ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyaangalia, ima kwa kurekebisha au kwa kuongeza ambayo yangeweza kuboresha zaidi. Na pia niwaombe viongozi wenzangu wa misikiti, siku hiyo ya Jumapili ni vyema kila kiongozi, naamini huko alipo ana watu wanaofanya nao muamala katika jambo hili, aje atueleze kwa uwazi ni changamoto zipi anazozipata katika jukumu hili au wepesi upi anaopata katika jambo hili, ili kwa wepesi huo usaidie na wenzake katika mafanikio, au changamoto hizo ziwasaidie na wenzake katika kuondosha matatizo kwenye jambo hili. Kwa hiyo viongozi waje waseme wakiwa huru, ili tuweze kufanikisha jambo hili kwa ufanisi mkubwa zaidi. Baada ya kusema haya, nimuombe katibu